Wakati ilipokuja kutajwa kesi ya Beatrice Kwayu anayedaiwa kumuua mume wake anayefahamika kwa jina la Evagro Msele, Ayo TV pamoja na millardayo.com ilishuhudia watu mbalimbali ambao walifika hapa kwa ajili ya kusikiliza kesi hiyo kutajwa mahakamani hapa, ambapo kamera za Ayo TV ziliwaona watoto wa marehemu Evagro Msele pamoja na Beatrice Kwayu wakiwa wamefika hapa mahakamani kwa ajili ya kusikiliza kesi hiyo kutajwa.
Wanaondoka sasa.
Ikumbukwe kuwa Beatrice Kwayu alishikiliwa na jeshi la polisi Mei 25, 2024 katika manispaa ya Moshi kwa tuhuma za kudaiwa kumuua mume wake anayefahamika kwa jina la Evagro Msele, ambapo Juni 10, 2024 mwanamke huyo alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi mkoani Kilimanjaro na kusomewa shtaka moja la mauaji ya kumuua Evagro Msele katika kitongoji cha Pumwani kilichopo katika manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Kesi hiyo iliahirishwa kutokana na mahakama hiyo ya hakimu mkazi kutokuwa na uwezo wa kusikiliza kesi hiyo hadi hapo upelelezi utakapokamilika na kesi hiyo kuhamishwa katika mahakama kuu ili ianze kusikilizwa. Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mkoani Kilimanjaro. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.